Samsoni, Samsoni, mnadhiri wa Mungu Samsoni. Samsoni aliipuuza nadhiri yake kwake Bwana Mungu. Alitegemea imani yake na nguvu zake, hakuweza shinda. Vishawishi vilimzunguka Samsoni na kuanguka dhambini. Alipoteza uwezo wa kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti, tofauti na Nabii Musa ambaye kwa imani alikataa kuwa mwana wa binti Farao, bali alichagua kuteswa pamoja na watu wa Mungu kuliko kufurahia anasa na raha nchini Misri. Samsoni aliipuuza nadhiri yake kwake Bwana Mungu, alitegemea imani yake na nguvu zake, hakuweza shinda. Vishawishi vilimzunguka Samsoni na kuanguka dhambini. Alipoteza uwezo wa kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti, tofauti na Nabii Musa ambaye kwa imani alikataa kuwa mwana wa binti Farao, bali alichagua kuteswa pamoja na watu wa Mungu kuliko kufurahia anasa na raha nchini Misri, bali alichagua kuteswa pamoja na watu wa Mungu kuliko kufurahia anasa na raha nchini Misri. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini isivyo sawasawa. Mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na mtaishi. Kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili, kutakuwa na magumu na majaribu katika maisha ya Ukristo, lakini kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tutaweka kando kila vikwazo na dhambi ituzingayo kwa urahisi, na tupigeni mbio kwa saburi, mwisho tutavikwa taji ya ushindi. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini isivyo sawasawa. Mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na mtaishi. Kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili, kutakuwa na magumu na majaribu katika maisha ya Ukristo, lakini kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tutaweka kando kila vikwazo na dhambi ituzingayo kwa urahisi, na tupigeni mbio kwa saburi, mwisho tutavikwa taji ya ushindi. Mungu anaweza kuwatumia waovu na waadilifu kutimiza mapenzi yake katika kazi yake takatifu, lakini kutotii fedheha na uharibifu ni hatari katika maisha ya Ukristo. Tunaweza kupoteza tumaini, tunapaswa kuwa na macho ya kiroho. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusafisha na udhalimu wote. Ni lazima tujue jinsi ya kulinda mioyo yetu kuliko chochote kile, kwa maana ndipo zitokazo chemichemi za uzima katika maisha yetu. Mungu anaweza kuwatumia waovu na waadilifu kutimiza mapenzi yake katika kazi yake takatifu, lakini kutotii fedheha na uharibifu ni hatari katika maisha ya Ukristo. Tunaweza kupoteza tumaini, tunapaswa kuwa na macho ya kiroho. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusafisha na udhalimu wote. Ni lazima tujue jinsi ya kulinda mioyo yetu kuliko chochote kile, kwa maana ndipo zitokazo chemichemi za uzima katika maisha yetu. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini isivyo sawasawa. Mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na mtaishi. Kuisafisha mioyo yenu Na dhambi ituzingayo kwa urahisi, na tupigeni mbio kwa saburi, mwisho tutavikwa taji ya ushindi. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini, isivyo sawasawa. Mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na mtaishi. Kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili, kutakuwa na magumu na majaribu katika maisha ya Ukristo, lakini kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tutaweka kando kila vikwazo na dhambi ituzingayo kwa urahisi, na tupigeni mbio kwa saburi, mwisho tutavikwa taji ya ushindi.